Umetafuta mtoto kakosa? Tumia mafuta ya kasa ama nyangumi. Zipo tiba za aina mbalimbali kwa magonjwa ambayo yanaikabili jamii hususan katika nyakati hizi za utandawazi. Tiba hizi ni zile za maombi, za dawa, za mafuta na hata za kuinga pepo wabaya. Mafuta ya nyangumi na ya kasa si maarufu sana miongoni mwa wanajamii, lakini naweza kusema ni mujarabu mno kwa kina mama wenye tatizo la uzazi. Mafuta hayo unayotumia yanasaidia kurudisha ute katika sehemu za siri kwa kina mama ambao kazi yake ni pamoja na kuteremsha mayai na kusafirisha mbegu za kiume. Mafuta hayo yana nafasi kubwa kwa kina mama na baba wanaota kuwa wanafanya mapenzi, ambako kwa kina mama bado hapo mara nyingi huingia katika hedhi ama kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa na wanaume zao. Mafuta hayo pia yanatibu magonjwa ya uvimbe, matatizo ya maradhi ya akili, kuweweseka na kushtuka shtuka. Mama anayenyonyesha akitumia katika uji yanaongeza kiwango cha maziwa ambayo anaweza kumpa mtoto. Aidha, mafuta ya kasa na nyangumi yanasaidia mwenye maumivu ya kichwa pake usoni, pia yanaondoa mabalanga, mabaka katika ngozi. Mwenye dalili ya kupata kiharusi apake mafuta hayo, ataepuka na tatizo hilo. Ni vyema dawa hii ikapakwa usiku ama katika siku za mwisho wa wiki, siku za mapumziko, kuwa ina harufu si nzuri sana. Pia baada ya kupaka inatakiwa kuwa na utulivu. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kujifunza ama kujua kitu kwa kina zaidi. Tuendelee kujifunza au tuendelee kujua vitu kwa pamoja ili mradi mambo yawe vizuri zaidi.